Mara nyingine haupati mimba si kwa sababu umerogwa, unaumwa au kuna vitu vingi vipo hapo. Hapana, mara nyingine inatokea tu. Kwa nini? Iko hivi, ili tukuite wewe mgumba, yani tuseme hauwezi kubeba ujauzito kwa kawaida, tunahitaji zaidi ya miezi 12 ya kufanya tendo la ndoa mfululizo bila kutumia kinga au kizuizi chochote, mfano uzazi wa mpango. Yani mufanye kwa miezi 12 wewe na mwenzio mfululizo, then hapo mimba ikosekane, ndio tunasema kuna changamoto. Sasa ufike kwa ajili ya msaada, tembelea hospitali au tafuta msaada. Sasa tofauti na hapo, maana yake hiyo sio changamoto. Umekaa miezi mitatu minne, then unaanza kulalamika ushike ujauzito. Hii comment ni ushuhuda. Hii comment inaeleza ya kwamba kuna mtu alikuwa na changamoto then akaulizwa ulifanyeje na vitu kama hivyo mpaka ukapata ujauzito. Comment inaeleza. Mara nyingine uvumilivu, subra ni muhimu sana sana. Ukiwa unasubiri, endelea kuwa na imani ya kwamba kuna siku itatokea, kuna siku utapata, kwa sababu kuna muda pia sayansi haiwezi kuelezea. Unakuta mwanamke hana changamoto yoyote, hana history kutoka kwenye familia kwamba ana changamoto hiyo, hana magonjwa, hana kitu chochote, lakini mimba hazikae. Na mathalani mwanaume naye ukimpima yuko fiti, lakini ndio maana inatakiwa kujaribu. Kwa kuweka hii time frame ya miezi 12 sio kwa kukurupuka, ni kwa sababu kama hizo. Kwa hiyo peaneni, watu walime, watu wafanye. Ikifika muda wa kulima, watu waingie shambani, wazime taa, walime kama issue ni mwanga. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Share makala hii na mtu yoyote ambaye unahisi anaweza kujifunza. Jitambue, jitibu, jiamini.